Na kisiki cha mpingo, yani ni mpinzani mgumu kweli kweli, sio masihara.
Uko sahihi.
Tukianzia hapo.
Nakubaliana na Jemedari kwa 100% na hata kabla ya kumsikiza Jemedari, mimi mwenyewe binafsi na kila mwana Simba alikuwa anatambua ya kwamba tunakwenda tumepangiwa mpinzani mgumu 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 kweli kweli.
Ndio.
Wydad ni mpinzani ambaye sisi Simba tunakiri ya kwamba ametuzidi kila kitu. Kwenye idara ya wachezaji, kwa maana ya ubora wa wachezaji, ametuzidi pakubwa. Kwenye eneo la utawala, Wydad ametuzidi pakubwa, lakini kwenye eneo la uwekezaji bajeti ya Wydad ni kubwa mara 100 ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni aina ya mpinzani ambaye ni mkubwa kweli kweli kwa upande wetu. Hilo tunalitambua, lakini halitutii mashaka hata kidogo, kwa sababu yote kwa yote dakika 90 za siku husika ndizo ambazo zinakwenda kuamua nani aende mbele, nani abaki alipo.
Ndio.
Na sisi kama Simba, pamoja na yote ambayo tumeainisha hapo, lakini tuko tayari kwenda kupimana ubavu na Wydad Casablanca. Kuna heshima na ukubwa ambao Simba tunautaka Afrika. Huwezi kupata huo ukubwa wa Afrika kwa kucheza na Yanga, kucheza na Azam, kucheza na Ihefu. Ukubwa wa Afrika unaupata kwa kucheza na Wydad, na sio tu kucheza, kumfunga Wydad. Ndio ukubwa huo wa Afrika unaopata. Mamelodi Sundowns hii leo anaheshimika, lakini ana ubingwa mmoja tu wa Afrika na amepata 2016 huko, miaka karibia 7 imepita hapa hajachukua ubingwa, lakini anatambulika kama mkubwa wa Afrika kwa sababu Al Ahly akienda anachukua zake 5 za kutosha anaondoka. Kwa hiyo anahesabika na yeye kama mkubwa wa Afrika. Na Simba, ili tupate huo ukubwa wa Afrika ni lazima turuke vizuri na Wydad Casablanca, tumpasue, twende hatua ya nusu finali. Jemedari amezungumzia hapa mechi ya Simba na Zamalek mwaka 2003. Na mimi nasema ya kwamba baada ya miaka 20 kupita, mnyama nakwenda kuandika historia nyingine ya kumvua mtu mwingine ubingwa kama ambavyo tulimvua Zamalek na kwenda kumvua Wydad Casablanca. Ni ngumu, lakini inawezekana. Inawezekana kama idara zote zitatimiza wajibu wao ipasavyo. Idara ya wachezaji wakiweza kuepuka makosa yasiyokuwa na ulazima, kwa sababu hawa ni Wydad na hii ni robo finali. Kila kosa ambao utalifanya utaadhibiwa.